Karibu sana mpenzi wa lugha kwenye somo letu siku ya leo kuhusu uchanganuzi wa sentensi sahili kwa njia ya matawi. Siku iliyotangulia tuliweza kushughulikia ama kuchanganua sentensi sahili kwa kuzingatia mishale, na hii leo ningependa kukupeleka moja kwa moja ama hatua kwa hatua na kukuelekeza jinsi ya kuchanganua sentensi sahili kwa njia ya matawi. Kama unavyotazama kwenye video, sentensi yetu ya leo ni Juma analima shambani. Kwa kawaida, hatua ya kwanza unapochanganua sentensi kama mwanafunzi ni kutambua sehemu mbili kuu za sentensi ambazo ni kundi nomino na kundi tenzi. Katika sentensi yetu ya leo, basi tutaweza kutambua kundi nomino na kundi tenzi. Kundi nomino yetu ni Juma, kundi tenzi letu ni analima shambani, ambalo limeundwa kwa kitenzi na kielezi cha mahali ambacho ni shambani. Kwa hivyo hatua ya kwanza ni kuandika sentensi kisha kutambua ile sentensi ni aina gani. Baada ya hapo ni kutambua, ni kuandika makundi mawili kuu ya sentensi ambayo ni kundi nomino na kundi tenzi. Hatua ya tatu ni kutambua vijenzi vya kundi nomino na vijenzi vya kundi tenzi. Basi katika kundi nomino yetu imeundwa kwa nomino ambayo ni Juma, kisha kundi tenzi letu limeundwa kwa kitenzi ambacho ni analima na kielezi ambacho ni shambani, ambacho ni kielezi cha mahali. Mwisho kabisa ni kuandika ile sentensi pale chini ambayo ni Juma analima shambani. Basi msikilizaji na mpenzi wa lugha, asante sana. Hadi siku ingine ambayo tutaweza kutangamana moja kwa moja na kuchanganua sentensi sahili kwa njia ya jedwali. Asante.